I acknowledge your presence.
Nakiri na kutambua uwepo wako.
Acknowledge the anointing that is here, Father.
Nakiri na kutambua mafuta na upako ulioko mahali hapa.
Acknowledge the name of Jesus Christ
Nakiri na kutambua jina la Yesu Kristo na nguvu iliyoko ndani ya jina.
and the power that's in the name. Acknowledge the blood of the Lamb of God
Nakiri na kutambua damu ya mwana-kondoo wa Mungu na nguvu iliyoko ndani yake.
and the power therein. Acknowledge the power of the ministering angels
Nakiri na kutambua uwepo wa malaika wa Mungu ambao wako hapa kutuhudumia,
that here minister together with us, and that heaven is here, is really here.
na kwamba mbingu kweli kwa hakika ziko hapa.
Heaven and earth has come together,
Mbingu na nchi zimekutana kwa pamoja, kuhusiana kwa pamoja katika anga moja, katika uwepo wako.
is together in the same realm, in your presence. We feel your majestic presence.
Tunaishi uwepo wako mkuu.
We honor you, Father, in Jesus' name.
Tunakuheshimu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm going to release you by the power vested unto me by the Holy Spirit
Ninaenda kuachilia kwa nguvu iliyoachiliwa kwangu na Roho Mtakatifu
as a well-equipped army man
kama mwanajeshi mwenye nyenzo na vitendea kazi vya kutosha,
ready to enter into the field.
tayari kuingia shambani.
The anointing that you are about to receive
Upako ambao unakaribia kuupokea
is the Exodus anointing.
ni upako wa kutoka,
The anointing to get out, to reach out,
ni upako kwa ajili ya kutoka, kufikia huko nje,
that will shake nation,
ambao utatikisa mataifa, ambao utatikisa nguvu za giza, ambao utatikisa mifumo ya kidini, utatikisa ngome,
that will shake powers of darkness, that will shake religious systems, that will shake strongholds, that will shake every shakeable thing
ambao utatikisa kila kinachotikisika katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And let me tell you, you don't need to advertise yourself.
Naomba niwaambie, hauhitaji kujitangaza kwa upako huu.
With this anointing, rumors and reports
Taarifa mafununu
will spread about your ministry, the whole Tanzania and outside the boundary of Tanzania.
zitasambaa kuhusu huduma yako Tanzania nzima na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
This is called Exodus anointing.
Huu unaitwa upako wa kutoka.
If you are here as a servant of God, wherever you are,
Kama uko hapa kama mtumishi wa Mungu, popote ulipo
you have not been sent out.
na haujaachiliwa,
You have never been released. This Exodus anointing will leave nobody here.
huu upako wa kutoka hautamwacha mtu hapa.
Everybody will be sent.
Kila mtu atatumwa.
It doesn't matter. You are 1 year old, you are 10 years old, you are here for a reason.
Haijalishi uko na miaka moja, una miaka 10, uko hapa kwa sababu maalum, umezaliwa kwa sababu Mungu amekutuma na atakutuma mahali kwa ajili ya sababu fulani, sio kwa ajali.
You are born for a reason. God has sent you and will send you somewhere for a reason. It is not by accident that even the young children, they are here.
Na hata watoto watasikia wako hapa kwa ajili ya sababu fulani, wako hapa kwa sababu fulani.
They are here for a reason. They are here for a reason. God brought them in the world, sent them to the world for specific divine assignment.
Mungu aliwaleta hapa duniani, akawatuma hapa duniani kwa ajili ya jukumu maalum.
This anointing cannot leave anybody.
Huu upako hautamwacha mtu yoyote, ni kwa ajili ya kila mtu.
It's for everybody. And if you are here as a servant of God, you have never been released from ministry, there is God favor for you today.
Na kama uko hapa kama mtumishi wa Mungu, haujawahi kuachiliwa katika huduma yako, kuna kibali kutoka kwa Mungu kwa ajili yako leo.
Connect yourself and God will see you through.
Jiungamanishe na Mungu atakuonekania
By the power of the authority that has vested unto me,
kwa nguvu na mamlaka ambayo ameachiliwa juu yako na Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit, you PhD people,
Ninyi watu wa PhD,
I release you today
ninawaachilia leo
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Go and manifest.
Nendeni na mkadhihirishe, nenda mkazae, nenda mkazidi,
Go and become fruitful. Go and multiply. Go and bring the harvest in the house of the Lord.
nenda mkalete mavuno katika nyumba ya Bwana, nenda nini mkafanikiwe, nendeni mkaponye wagonjwa,
Go and prosper. Go and heal the sick. Go and deliver the captives.
mkafungue wafungwa, mkafanyike taifa kubwa.
Go and become a great nation. Go and God will give you a great name.
Nendeni na Mungu akawape jina kubwa.
Go and become a blessing in the name of Jesus Christ.
Nendeni mkafanyike baraka katika jina la Yesu Kristo.
Raise up your hands.
Nyosheni mikono yenu juu.
Raise up your hands.
Nyosha mikono yako juu.
My Heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
I'm here as your servant
niko hapa kama mtumishi wako kufanya kila ambacho umeniamuru nikifanye kwa roho yako na Na pamoja na roho yako.
to do what you have commanded me to do. By your Spirit and with your Spirit. Thank you, Father, because as you are releasing these people, you are releasing them of the angels of God who are responsible for their ministries that will go ahead of them, and they will never lack anything.
Asante Baba, kwa sababu unapoachilia watu hawa, unawaachilia na malaika wa Mungu ambao wanahusika na huduma zao, ambao wataenda mbele yao na hawatapungukiwa kitu chochote, hawatapigana vita
They will never fight the battle that will be defeated, but rather to become victorious.
ambavyo watashindwa, lakini watafanyika kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I release you by the Exodus anointing that was upon Abraham, our father of faith.
Ninakuachilia, ninaachilia kwa upako kutoka ambao ulikuwa juu ya Ibrahim baba yetu wa imani.
Go and multiply.
Nendeni na mkazidishe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, I release you by the Exodus anointing and favor that was upon Isaac in the land of Philistine.
Ninawaachilia kwa upako kutoka na kibali kilichokuwa juu ya Isaka katika nchi ya Wafilisti.
Let your ministry become your laughter, become laughter.
Huduma zenu zifanyike kwa kicheko kila mahali unapokwenda, watu na wacheke, wawe na kicheko katika jina la Yesu Kristo.
Everywhere you go, let people laugh, have laughter. In the name of Jesus, go and prosper.
Nendeni na mkafanikiwe kama Isaka alivyofanikiwa.
Just like Isaac prospered. Go and prosper.
Nendeni na mkafanikiwe.
Receive anointing of greatness that Isaac carried in the land of Philistine.
Pokea upako wa ukuu ambao Isaka alikuwa nao katika nchi ya Wafilisti katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, I release you by the Exodus anointing that was upon Jacob in the house of Laban.
Ninakuachilia kwa upako wa Kutoka ambao ulikuwa juu ya Yakobo katika nyumba ya Labani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, go and overtake.
Nendeni na mkaovateki, nendeni mkateke, pokea roho upako wa kuteka na kuovateki katika jina la Yesu.
Go and overtake. Receive overtaking anointing. In the name of Jesus. It doesn't matter. You are starting your ministry today and others started many years ago.
Haijalishi umeanza leo na wengine wameanza miaka mingi iliyopita.
This anointing is anointing to overtake.
Huu upako ni upako wa kuovateki.
Receive anointing.
Pokea upako wa kuovateki sasa katika jina la Yesu.
Go start overtaking now. In Jesus' name. As the Lord changed the name of Jacob to become Israel, may my God change your name, change your ministry, translate you to a new position and new assignment in favor with his gift of kingdom.
Kama vile Bwana alivyobadilisha jina la Yakobo kuwa Israeli, naomba Mungu wangu abadilishe jina lako, abadilishe huduma yako, akutafsiri katika nafasi mpya na jukumu jipya katika upendeleo, katika ufalme wake, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, receive new name, new position, new assignment.
Pokea jina jipya, nafasi mpya, jukumu jipya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, go and shine.
Nendeni na mkang'ae, nendeni na mkang'ae katika jina la Yesu.
Go and shine. In Jesus' name, I release you by the anointing that was upon Joseph in the land of Galilee of Egypt.
Ninakuachilia kwa upako ambao ulikuwa juu ya Yusufu katika nchi ya Misri, ya kwamba huduma yako itakuwa na kibali mahali popote, kila kona, kwa wafalme na kwa kila mtu.
That your ministry will be favored everywhere, every corner, to the kings and to everybody. Receive favor, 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 favor in the name of Jesus.
Pokea kibali, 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 kibali katika jina la Yesu.
Go and shine in the name of Jesus.
Nendeni na mkang'ae katika jina la Yesu.
I release you by the extra anointing and favor of God that was upon Israel as they were taken out from Egypt.
Ninakuachilia kwa upako kutoka na kibali cha Mungu ambacho kilikuwa juu ya Wanaisraeli wakati wanatoka kutoka Misri.
Let that anointing be upon you in Jesus' name.
Huo upako uwe juu yako katika jina la Yesu.
I command the world of the wicked to come upon your life, upon your ministry.
Ninaamuru mali, utajiri, utajiri wa ovu uje juu ya maisha yako na katika huduma yako.
Go and become rich.
Nendeni na mkafanyika matajiri, nendeni na mkafanyika matajiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Go and become wealth. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. I release you by the anointing to conquer that was upon Joshua and Caleb to be upon you.
Ninakuachilia kwa upako wa kushinda ambao ulikuwa juu ya Yoshua na Caleb uwe juu yako.
Receive Kabash and anointing.
Pokea upako wa kukabasha na kuradaa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Release Kabash and anointing.
Basi pokea upako wa kuteka na kumiliki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Go and become a hero like Joshua and Caleb.
Nendeni na mkafanyike kuwa washindi kama Yoshua na kama Caleb, watu mashujaa wa zama hizi
Heroes of this era. In Jesus' Walk with you.
Atembee na wewe, awe ni mahali pako pa kimbilio, awe ni nguzo yako, awe ni ngome yako,
Be your refuge. Become your pillar. Become your fortress. Be your shield. Be your shield.
awe ni ngao yako, awe ni utukufu wako, katika jina la Yesu.
Be your glory. In the name of Jesus Christ. I bless you. I bless you.
Ninakubariki, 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 nakubariki, nakubariki, nakubariki.
I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Go and prosper.
Nenda na ukafanikiwe, nenda na ukafanikiwe uso kuzaa, nenda na ukadhihirishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Go and become fruitful. Go and manifest. In Jesus' name. In the name of Jesus Christ. My Father, thank you.
Baba yangu nakushukuru kwa ajili ya mji wa Bwana, upako kutoka, achilie Bwana anga,
Release of God. Exodus anointing. Release of God. The rain. The rain
mvua,
of Exodus anointing upon your people.
mvua ya upako kutoka juu ya watu wako, kwanza sana kuendelea.
From now on, no sea, no valley, no hill, no mountain.
Hakuna bahari, hakuna ziwa, hakuna kilima, hakuna mlima.
Make your way.
Fanya njia kama ulivyofanya kwa Wanaisraeli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You need to Israelites. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
It's rain coming upon your life.
Kuna mvua inakuja maishani mwako, mvua ya kutoka.
Rain of Exodus. Jesus, thank you.
Yesu, asante.
Start receiving it.
Anza kuipokea,
Start receiving it.
anza kuipokea.
All the anointing I've talked about,
Upako ambao nimeongelea,
the anointing of great men
upako watu wakubwa,
I've mentioned in the Bible, is with you.
nimeongea katika Biblia, nimewataja, uko pamoja nawe.
You're receiving by the grace.
Unapokea kwa neema, ndiyo pokea.
Yes, receive it. Father, shower that rain
Baba, inyeshe hii mvua, mvua ya upako kutoka inyeshe juu yao
of Exodus anointing. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba, asante Bwana,
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
asante Bwana,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
Start receiving.
Anza kupokea.
My God.
Mungu wangu,
It's a great power here.
kuna nguvu kubwa hapa,
It's a great anointing.
kuna upako mkubwa sana hapa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I release
Ninaachilia
Exodus anointing
upako kutoka
upon your life.
juu ya maisha yako
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu. Naomba nisaidie.
Receive it
Pokea
in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it, Upendo.
Pokea upendo, ndiyo, katika jina la Yesu.
Yes, in Jesus' name. Receive it, blood in Jesus Christ's name.
Pokea gladi katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Sing free.
Sifu, pokea katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus Christ's mighty name.
Pokea katika jina la Yesu Kristo,
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Receive it in the wonderful name of Jesus Christ.
Pokea katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba, asante Yesu, asante Baba.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Receive it.
Pokea, pokea katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it, Anna, in Jesus' name.
Pokea Ana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Receive it, Eli, in Jesus' name.
Pokea Eli katika jina la Yesu.
Frank, receive it
Frank, pokea katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Thank you.
Asante, asante, asante.
Thank you. Thank you. Receive it, Frank, Eddie, in Jesus' name.
Pokea Eli katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Asante Baba, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Yes, take it.
Ndio, chukua, chukua,
Take it. Yes, take it.
chukua katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Yes, receive it.
Ndio, pokea Adam katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Adam, in Jesus' name. In Jesus' name. Receive it.
Pokea
Exodus anointing.
upako kutoka.
Sogeze mbele.
Yes.
Ndio.
Take it.
Ndio, chukua. Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Receive Exodus anointing, Sarah.
Pokea upako kutoka Sara katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Go and manifest.
Nenda na ukadhihirishe.
Go and prosper.
Nenda na ukafanikiwe
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Receive it and take it now.
Pokea na uchukue sasa
In the wonderful name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Stand up.
Simameni. Wasaidie mwingine kusimama.
Can you touch your stomach?
Shika tumbo lako kama
Stomach. That's anointing.
mikono yako yote miwili.
That anointing
Ya kwamba upako
will flow from this part of the belly.
utiririke kutoka katika sehemu hii ya tumbo yako.
Make sure you put your hands where your stomach, your belly is.
Hakikisha unaweka mikono yako yote miwili, ikutanishe mikono yako.
Others, they don't know where their belly is.
Wengine hawajui matumbo yao yako wapi.
Others are putting here.
Wengine mnaweka hapa juu.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
I'm telling you, remember this day.
Mtaikumbuka hii siku.
This is the day you are being released.
Hii ni siku ambayo mnaachiliwa.
If anybody asks you, who released you in the ministry?
Kama kuna mtu yeyote atakayewauliza, nani aliwaachilia katika huduma?
If you are not yet released, I'm releasing you.
Kama haukuwahi kuachiliwa, ninawaachilia.
People may ask you,
Watu wanaweza kukuuliza,
who released you in the ministry?
nani alikuachilia katika huduma?
Who lay hand on you?
Nani alikuwekea mikono?
I'm the God's general.
Mimi ni jenerali wa Mungu.
I'm God's general.
Mimi ni jenerali wa Mungu.
I'm a bond servant of God.
Mimi ni mtumwa wa Mungu.
I release you today.
Ninawaachilia leo.
No man can ask you ever under the sun.
Hakuna mtu yeyote atakayeuliza chini ya jua.
Because these are the questions we normally ask.
Kwa sababu haya ni maswali ambayo wanaulizaga kwa kawaida.
Who lay hands on you?
Nani alikuwekea mikono?
My name is a bond servant of God.
Jina langu ni mtumwa wa Bwana Severin.
Seven. I'm the witness of God.
Mimi ni shahidi wa Bwana.
It's God who lay hands on me.
Ni Mungu ndiye aliniwekea mikono na Mungu mwenyewe aliniachilia.
And God himself released me. So God has given me power and authority
Kwa Mungu amenipa nguvu na mamlaka pia kuachilia wana.
to also release sons. I am the Father, because God has given me the spirit of the Father to release sons.
Mimi ni baba kwa sababu Mungu amenipa roho ya ubaba kuachilia wana, na ninawaachilia kama wana wangu na mabinti zangu popote nitakapokwenda.
And I'm releasing you as my son and my daughter. Wherever you go, even if a demon asks you, even a Satan comes and asks you, who lay hand on you?
Hata pepo akikuuliza, hata shetani akija na akikuuliza, nani alikuwekea mikono?
Who make you enter the ministry?
Nani alikufanya uingie kwenye huduma?
Paul I know, Jesus I know, Jesus I know, Paul I know, Severin I know, Jesus I know.
Paulo namjua, Yesu namjua, Yesu namjua, Paulo namjua, Severin namjua, Yesu namjua.
I'm releasing you as a bond servant of God.
Ninakuachilia kama mtumwa wa Bwana
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
You are being reborn.
Mmezaliwa kwa upya.
You are being reborn.
Mmezaliwa kwa upya.
You'll feel your stomach shaking.
Utaona kama tumbo lako linatikisika, linatetemeka.
Yes. Yes.
Ndio.
You feel your stomach shaking.
Utahisi tumbo lako linatikisika.
Yes.
Ndio.
That anointing is coming to you.
Huo upako umekuja kwako.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
Father,
Baba,
asante.
thank you.
Unawazaa upya
You are rebirthing them afresh.
mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji.
Apostles, prophets, pastors, teachers, and evangelists.
Kupitia huduma hii watoto wameanza kuona, wameanza kusikia, mafuta yanatiririka, upako wa vifua, kufungua vipofu, walemavu.
Through this ministry, children have started to see. They have started to hear. The oil is flowing even to their chests, to open the eyes of the blind, even the lame.
Baba, umeanza kufanya, umejipatia wana wa kike na wa kiume
Father, they have started to do so. You have gotten for yourself the sons and daughters for your glory's sake.
kwa utukufu wa jina lako. Na sasa Baba, kwa kibali chako, kwa fursa ya Roho Mtakatifu,
And now, Father, by your order and favor, and by the privilege of the Holy Spirit, I release unto them the well of oil,
naachilia sasa kisima cha mafuta, fountains of all anointing,
kisima cha mafuta,
Upon their life, upon their ministry.
juu ya maisha yao, Juu ya huduma zao.
Receive fountains of anointing
Pokea vijito vya mafuta Katika jina la Yesu, kwa ajili ya kufufua wafu, kuponya wagonjwa, kuwafungua wale waliofungwa katika jina la Yesu.
in Jesus' name. To raise the dead, to heal the sick, to deliver those who are bound. In Jesus' name. Receive now.
Pokea sasa.
As I receive it now,
Nasema pokea sasa.
if I'm connected to you,
Kama nimeunganishwa na wewe, pokea sasa.
receive it now. It's easy. Receive it.
Pokea.
It's easy.
Pokea, ni rahisi.
Receive it.
Pokea.
If I'm connected to you,
Kama nimeunganishwa na wewe, nimeungana na wewe.
if you are connected to me, just receive it.
Kama umeunganishwa na mimi, wewe pokea.
It's simple.
Ni rahisi.
Take it.
Chukua.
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 If I'm the father, if I'm the father, just receive it.
Kama mimi ni baba yako, kama mimi ni baba, pokea.
Free I'm given.
Bure nimepewa, bure nimepewa, bure natoa.
Free I give. Free I'm given.
Bure nimepewa, bure natoa.
Free I give.
Chukua! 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 Chukua!
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
I'm bearing you now.
Ninawazaa sasa.
I'm bearing you now.
Ninawazaa sasa.
Yes.
Ndio.
I'm bearing you now.
Ninawazaa sasa.
I'm bearing you now.
Ninawazaa sasa.
I'm pushing you out now.
Ninawapush, nawasukuma.
For 6 weeks, I was impregnated.
Kwa wiki 6 nilikuwa mwenye mimba.
I was impregnated by the Holy Spirit.
Nilikuwa nina mimba na Roho Mtakatifu.
And today, I'm bearing you now.
Na leo ninawazaa.
Yes.
Ndio.
I'm bearing you now.
Nawazaa sasa.
I'm pushing you out.
Ninawasukuma nje.
Celebrate.
Shangilia.
Yes, celebrate.
Ndio, shangilia.
I'm bearing you now.
Ninawazaa sasa.
Yes.
Ndio.
Come to the world of the ministry.
Karibu katika ulimwengu wa huduma.
Thank you, Father.
Asante Baba. Karibu katika anga la huduma.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
I'm bearing now.
Ninawazaa sasa.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Stand up.
Wasaidieni kusimama.
Nakupenda Yesu kwa moyo wote, ni wewe pekee Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Mwanadamu